Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ni kama tunavyoona joto la kisiasa limepamba moto katika eneo la Mombasa na katika eneo la Kakamega, na yote hayo ni kwa minajili ya watu kujiandaa kumchagua gavana katika maeneo kama hayo. Kwa hivyo niko na Sheikh Mahmud, maoni yako kwa mandugu zetu au kwa watu wote kwa jumla katika maeneo hayo mawili utawaambia nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Sheikh Abu Shuraim ambaye umeuliza swala kwa wakati wake. Ni kweli watu wa Mombasa na Kakamega ambao tuko katika heka heka za mambo ya uchaguzi wa ugavana, wasia tunawaambia ndugu zetu wa Mombasa, ndugu zetu wa Kakamega, tuwe kama tulivyokuwa wakati wa uchaguzi mkuu uliopita wa mwezi 9 mwezi wa 8. Tulipiga uchaguzi kwa amani, kwa usalama, bila fujo, kuonesha kwamba Wakenya sasa tumekomaa na Wakenya tumejua siasa ni nini. Kwa hivyo insha Allah, na hii pia uchaguzi unaokuja wa gavana wa Mombasa na Kakamega tufanye kama tulivyofanya wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Tuende tupige kura kwa usalama, tuende tufanye siasa kwa usalama, kampeni kwa amani, bila ya kutukanana, bila ya kuvandana vyeo, ili tufanye uchaguzi wetu tuwe na amani, tuwe na usalama na mapenzi yabaki pale pale. Uchaguzi ni siku moja, 29 utakuwa umekwisha, lakini maisha tutaendelea. Tukiharibu tutakuwa tumeharibu na maisha ya Wakenya kwa ujumla, haswa katika Mombasa yetu. Wasia na wanasiasa, tujaribu kufanya siasa zetu na kujaribu kuwazungumza na wale ambao au kueleza wale ambao wanataka watuchague, basi na pia sisi tuwaona sasa, tuwaambie watu wafanye amani, wapendane, na kila mmoja anayo ushabiki na kila mmoja anaye yule ambaye kwamba anampenda na anaona kwamba yuwafaa awe kiongozi katika jiji la Mombasa la 001 ili kuweza kushika mahala ambapo kwamba ameondoka ndugu yetu gavana, na yule ambaye kwamba atakuja inshallah atuweze kuendeleza Mombasa yetu, tuzidi kuwa na amani, tuzidi na kupendana na zidi kuwa na maendeleo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uchaguzi ni siku moja, maisha yanaendelea. Tusiharibu maisha yetu kwa sababu ya siku moja wala kwa sababu ya mtu fulani. Mungu awabariki Wakenya kwa ujumla na hasa watu wa Mombasa na watu wa Kakamega. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.